Jina naitwa Salim Mohamed, daktari wa macho. Tuko hapa wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya kambi yetu ya macho ambapo tumeweza kupokea wagonjwa zaidi ya 800 hadi sasa, ambapo wagonjwa hao wameweza kupatiwa huduma mbalimbali kama vile dawa, miwani na wagonjwa zaidi ya 80 tayari wamelazwa kwa ajili ya upasuaji wa mtoto wa jicho. Ni siku ya kwanza, lakini bado mwitikio ni mkubwa, wagonjwa wamefika kwa wingi kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kilosa na wameweza kupata huduma na wameweza kurudi majumbani kwao na bado huduma inaendelea. Tunatoa wito kwa watu wengine ambao hawakuweza kupata huduma hii kwa leo waweze kuendelea kufika hapa hospitali ya wilaya ya Kilosa waweze kupata huduma hii muhimu sana ya kuonana na daktari bingwa wa macho, kuweza kupata huduma ya miwani, dawa pamoja na upasuaji wa huduma mbalimbali za macho. Lakini pia tupo hapa kwa muda wa siku 5 kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa. Hivyo wale ambao hawajapata huduma tunawakaribisha sana ili waweze kuendelea kupata huduma hii muhimu.
Endelee kuja kwa sababu tuna wataalamu wengi wa kutosha. Hii Mo Dewji Foundation wamejitoa, tena wamejitoa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo waje waendelee kupata huduma, na kama vile matangazo yalivyosema kuwa huduma ni bure, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Tunaendelea kuwakaribisha na tunaendelea kupokea wateja kwa sababu hii kambi iko wiki nzima, leo imeanza na tutahitimisha siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ambao hawajasikia matangazo, basi waje.
Naomi Moleli. Ninashukuru sana kwa kufika hapa hospitali ya wilaya, tumepata huduma ya macho. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa wengine hatuwezi kusoma herufi ndogo, lakini tulipofika hapa tumehudumiwa vizuri na madaktari na huduma imeenda vizuri sana kwa utaratibu mzuri. Tumefika pale tumehudumiwa, tumepewa dawa na mawani tumepewa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Mariko, nimetokea hapa hapa Kilosa, wilaya hii ya Kilosa. Tumefika hapa baada ya kuwa tumesikia kwamba kuna taarifa wauguzi wa macho wanakuja Kilosa, kaona tufike, na tumefika, tumepokelewa vizuri na namna jinsi ya kuhudumiwa pale, yani wala hawajatuomba chochote, ila kuelezea tu shida yako inayokusumbua. Mimi hapa nilikuwa nasumbuliwa na macho, ukitaka kusoma yani ina maana zile herufi huzioni, ina maana unashangaa saa nyingine yani maneno yanakuwa yanaunganika. Lakini sasa nimepata huduma kwa bure, nimepewa miwani hapa kwa ajili ya kunisaidia namna ya kusoma, kwa ajili ya kunisaidia hata namna ya kutundika sindano kwenye kuweka uzi kwenye sindano. Kwa hiyo tumefurahi kwa kweli, isipokuwa tu kwa wale wenzetu ambao hawapo, ambao hawajafika leo. Yaani tulikuwa tunatamani basi kesho waanze kufika ili na wao wapate kuhudumiwa kama jinsi tulivyopata huduma sisi hapa. Kwa kweli tumefurahi sana na tumefurahi sana. Hii huduma yani tumeipata yani kwa urahisi sana yani.